Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ndani ya wilaya hiyo, ikiwemo swala zima la barabara pamoja na masoko katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo amevibaini DC Jokate wakati wa ziara hiyo ni juu ya swala zima la usafi, ambapo amesema ametilia mkazo ya kuwataka wafanyabiashara pamoja na watu mbalimbali ambao wako pembezoni mwa barabara kuzingatia suala la usafi, kwa sababu wana jukumu kubwa la kuhakikisha mazingira yanakuwa salama. Mbali na hilo, pia amezungumzia ujenzi wa barabara mbalimbali ndani ya wilaya hiyo. Naitwa Mika Ndaba.
Nilipata mwaliko na kutoka kwa Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Keko, ndugu yangu Singh almaarufu sana. Huyu ni maarufu sana hapa Temeke, lakini pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Keko, kuangazia yale maeneo ambayo ni changamoto sugu kubwa. Lakini pia nilipata fursa ya kukutana na kina mama hao ambao wanazalisha, wanachangia kwenye uchumi wa nchi kupitia uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo wanafanya. Sasa maelekezo ambayo nimetoa kwa katibu tawala wa wilaya, afanye mawasiliano na watu wa TRC na watu wa TANROADS. Ni lazima pale ule mfereji tuuzibue, maji yaweze kupita, kwa sababu imekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wengi sana wa Keko. Lakini pia kuna ma-ICD pale pia wanapata changamoto, lakini pia pale kuna depots za watu wa mafuta, na wao ni hatari kweli kweli, kwa sababu ikifika msimu wa mvua, mvua ni kubwa, na wale pale wana madipo yale ya mafuta kidogo inaleta ni changamoto ambayo ni hatari. Kwa hiyo nimetoa haya maelekezo, na nikimaliza hapa ni matarajio yangu atarudi tena pale site kuwasiliana na hizi taasisi husika ili waone wanafanya nini kusaidia kutoa unafuu kwenye lile eneo. Lakini pia tumetembelea hapa barabara ya King Palace hapa. Tulikuwa tunaangalia ile barabara kidogo kidogo ni finyu, lakini pia kuna changamoto pale za kiusalama kwa maana ajali zinafanyika pale nyingi, na kuna maelekezo ambayo tumetoa kwa wenzetu wa TARURA kuona jinsi gani anaweza kuweka alama zile za barabarani, lakini pia kuweka zile vioo vya kutoa tahadhari kwa mtu ambaye anatumia ile barabara kulingana na jinsi ile barabara pale ilivyotengenezwa. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto bado kubwa sana ya usafi, na nimeelekeza kwa mara nyingine tena, hii nilishapa manispaa na naendelea kusisitiza kwamba lazima tuangalie usafi wa barabara zetu, usafi wa mifereji na mitaro yetu. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kwa sababu wazalishaji wa uchafu pia ni sisi wananchi. Kwa hiyo na sisi wananchi pia lazima tuwe tuna ustaarabu mzuri wa kuona jinsi gani tunahifadhi uchafu ambao tunauzalisha ili tuuhifadhi kwenye njia ambayo itatusaidia kuto kufanya maeneo yetu, mitaa inakuwa ni michafu. Lakini kama nilivyoona nimehitimisha hapa, nilikuja kwa kina mama hawa walikuwa wananiandalia zawadi, lakini na mimi nikasema kwa sababu ni kiongozi ningependa kuchangia, na wao wakaona kwamba na kiongozi ambaye anawajali, anathamini ile shughuli ambayo anaifanya. Lakini kikubwa hapa pia Keko kuna soko, na Keko ni eneo ambalo linavutia watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukaboresha muonekano wa soko hili. Leo asubuhi nilikuwa soko lingine la veterani, nadhani ni Mandege. Kuna veterinary, kuna soko lingine la stereo na kuna soko lingine linaitwa Madege. Madege pale tutaenda kuweka Madenge. Madenge pale tutaenda kukarabati. Tutaweka kuweka kidogo pale kwa sababu hali sio nzuri sana. Soko letu la veterinary kuna shida kubwa sana ya maji taka. Mama ntilie akitumia maji wanamwaga pale, hakuna utaratibu mzuri. Kwa hiyo pale kuanzia Jumanne mkuu wa idara yetu ya ujenzi amenihakikishia wataanza kufanya ukarabati. Lakini na hili pia nimelichukua Mheshimiwa Diwani kuona jinsi gani tunaweza kuboresha mandhari hapo, kwa sababu kiukweli Keko kwa mtu yoyote Tanzania nzima anajua Keko ina sifa yake ya kipekee. Lakini pamoja na hayo kuna swala la ulinzi kwenye hili eneo. Madalali wamekuwa ni wengi sana ambao wanaogopesha watu, watu wanafika. Sasa hivi watu wamekuwa na uzito kufika hapa kwa sababu madalali wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo nimeelekeza jeshi letu la polisi la kiwilaya hii ya Chang'ombe, na yeye OCD ameahidi atakuja kufanya kikao hapa kutoa maelekezo yake. Kutoa maelekezo yake ili Keko yetu hii ibaki salama, ili endelee kuwa na ile sifa ambayo inavutia watu kutoka maeneo mbalimbali kuja kununua bidhaa mbalimbali ambazo zina ubora wa kimataifa. Basi ziara yangu ndio ilikuwa imejumuisha hayo maswala.